Mtazamaji, jamii ya wafugaji ya Wasamburu imesalia kushikilia mila ya kuenzi ujenzi wa manyatta almaarufu Ngirashai.
Na ujenzi huo hufanikishwa na akina mama pekee na ni mwiko kwa wanaume kujenga manyatta hiyo.
Mwanahabari wetu Boniface Barasa anategua kitendawili hicho.
Unapofika katika kijiji cha Leribor, Samburu Magharibi, unakumbana na taswira hii yenye uhalisia wa makazi ya hapa. Manyatta hizi zinazofahamika na wenyewe kama Ngirashai ndio makazi ya jamii ya Samburu tangu jadi.
Inaitwa Ngirashai. Tuko na aina karibu tatu ya nyumba. Kuna zile ceremonial na kuna ile tu traditional ya kuishi. So hii ni moja yao na huwa inatengenezwa na kina mama.
Nyumba hiyo hujengwa kwa milingoti midogo, udongo ukitundikwa katikati ya milingoti, kisha paa ya nyumba hiyo hutundikwa udongo badala ya mabati na kufunikwa tandarua au karatasi juu ya udongo.
Wamama najenga, mimi najenga, naweka miti naitwa lakirdengai na matope. Unaweka matope kwa sababu upepo akikuja hawezi toa kama mabati. Hii matope ndio ni mabati ya Samburu kutoka kitambo.
Tamaduni yetu ni nzuri, na anasema hii ndio nyumba yetu na ndio nyumba ambaye hakuna baridi, ni moto, na tena ni kasi rahisi hivi kwamba tunatamani na hatutaki ile manyumba kubwa kubwa.
Kulingana na jamii hii, ujenzi wa nyumba hiyo ya kitamaduni hutekelezwa na akina mama na ni mwiko kwa wazee kujenga nyumba hiyo. Kisa na maana,
Kwa kimila ya Samburu wazee ajengi nyumba, wamama anajenga nyumba kwa sababu nyumba na mama si ya mzee.
Nyumba sisi tunaamini mama ndio mwenye nyumba na yeye ndio anafaa kutengeneza. So sisi hatuna nyumba ya mwanaume. Endapo mzee atapatikana akitengeneza nyumba kama hii, kidogo jamii watakushukulia tofauti, wataona kama umepagawa.
Yote tisa na kumi.
Wasamburu wale wamesoma, wale wamejenga hata manyumba ya kisasa, waweke nyumba kama hii hata huko kwa boma tu, maana mwashamila ni mtumwa, na ni vema hivi kwamba generation to come waone vile ilivyokuwa tamaduni yetu. Ni tamaduni inatamanika.
Ndio ukoko wa tamaduni ya jamii ya wafugaji ya Wasamburu. Ni mila na tamaduni inayozidi kuenziwa na jamii ya Wasamburu katika karne 21, akina mama wakitwikwa majukumu ya kufanikisha ujenzi wa nyumba na kusalia mwiko kwa wazee. Ama kweli mwacha mila ni mtumwa. Boniface Barasa, Nipashe Wikendi.
Naam, mila hiyo ya kina mama kujenga mimi nimeipenda sana, kama inaweza kukumbatiwa na mila nyinginezo itapendeza zaidi.